Prison amekwenda kutuadhibu. Inawezekana kukawa kuna sababu nyingi ikiwemo pengine kuchoka kwa wachezaji. Kila mmoja anafahamu wachezaji nguvu kubwa ambayo wameitumia siku ya Jumamosi, kwa maana ya siku tatu ambazo zimepita kwenye kuipigania Simba kwenda robo fainali, na leo ikamlazimu mwalimu kufanya baadhi ya rotation kwa ajili ya kupata damu nyingine mpya kwenda kuipigania Simba, lakini yote haikufaa. Prison akaweza kutumia madhaifu yetu, akaweza kutumia mapungufu yetu na akatuadhibu kwa goli 2-0, kwa goli 2-1. Sisi kama Simba Sports Club, matokeo haya yametuumiza pakubwa sana, kwa sababu tuko raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC, raundi ambayo hupaswi kupoteza chochote katika mapambano yako, lakini ukipoteza manake ni kwamba unampa mpinzani wako nafasi ya kukuacha zaidi. Kwa sasa gap lilikuwa ni alama 4 pekee. Kupoteza hii leo maana yake tume extend the gap na kuwa kubwa zaidi. Sasa inatupa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo ijayo. Yote kwa yote, Simba Sports Club tunapokea matokeo haya kwa maumivu makali na tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunanufaika ama tunashinda michezo mitatu inayokuja mfululizo.